Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina yangu naitwa Agneta Philemon Kajangwa. Nimeokoka na mpenda Yesu. Niko chini ya huduma ya mtumishi Bishop Rosemary Mgeta Mikocheni B. Namshukuru Mungu kwa ajili yake. Ninakupongeza mama kwa ajili ya kushika kijiti cha aliyekuwa mtumishi wa Mungu hayati Gertrude Pangalile Lwakatare. Mama, ninajua wewe ni mtumishi ambaye umeitwa kwa wakati huu tulio nao wa sasa. Wewe ndiye Musa ambaye umechaguliwa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yako. Lakini mama, nina jambo la kukushukuru sana kwa jinsi vile unavyoweza kuiendesha huduma ya Mlima wa Moto. Tunakushukuru sana. Asante mama kwa kuwa mama mzuri, mama wa maono. Tangu mwanzo mama tulikuona unaweza, tulikuona unafaa. Mama, nakumbuka mtumishi wa Mungu alitamani sana kuona mwenye kuibeba huduma hii badala yake. Mungu akubariki sana. Binafsi ninakupongeza, binafsi ninashukuru kwa sababu nilitamani pia kuona huduma hii ikisonga mbele, lakini Mungu kwa kupitia wewe amekuona na amekupenda na amekuchagua. Mama, ninakupongeza sana. Watanzania kwa pamoja tunakupongeza. Wana wa Mlima wa Moto wanakupongeza. Asante Mungu kwa kutupa mama. Mama, hata huko tunakoishi mitaani wanajivunia, wanakuita ni sauti ya simba, wanafurahi sana mama. Mama, wewe ni mtumishi uliyeitwa. Mama, ninakutia moyo, usiogope. Mama, songa mbele. Mtumikie Mungu pasipo kuangalia wanadamu. Mungu amekuamini, Mungu amekuchagua. Hakika tuko pamoja na wewe. Mwanadamu umechaguliwa tangu ulipoingia tumboni mwa mama yako, ndipo Mungu alipoona kibali chako. Mungu amekuheshimisha. Mungu anatamani kuona pia na wewe ukimheshimisha. Mama, chukua kijiti hiki cha kutumika katika madhabahu ya moto, madhabahu inayojibu kwa moto, madhabahu isiyoshindwa, madhabahu inayoweza kufufua wafu, madhabahu inayoleta uzazi, madhabahu inayojibu. Mungu akubariki mama, Mungu akutunze. Tunashukuru hata baba kukuruhusu kuwa mtumishi wa Mungu. Baba, Mungu ambariki. Baba, Mungu amtunze, na familia kwa pamoja wanaokutia moyo, wanaokusaidia kuwa pamoja nasi. Mama, tunakushukuru. Hata tukisema tukuripe, hatuna cha kukuripa kwa jinsi unavyojitoa kumtumikia Mungu. Mama, binafsi Mungu ndiye anayeweza kukuokoa, kuokoa familia, kuokoa kila aliyechoka. Mama, ninajua wakati huu ni wakati mgumu kwa Watanzania, ni wakati ambao watu wanakata tamaa, lakini Mungu wetu tuliye naye ni mkubwa, na Mungu uliye naye ni mkubwa, anaweza kufanya mambo makubwa kupitia wewe. Mama, songa mbele. Mama, tunakuamini, Watanzania wanakuamini, Mlima wa Moto inakuamini. Mama, tuko pamoja, tunaambatana na wewe. Mama, usiogope. Mama, kuwa jasiri kama ulivyo sauti ya simba. Mama, tunakushukuru sana. Hatuna cha kukulipa mama zaidi ya kumshukuru Mungu. Mungu amekupenda zaidi, Mungu amekuheshimisha zaidi, na sisi hatuna budi kukuheshimu, hatuna budi kukutia moyo. Lakini mama, ninakuahidi mimi binafsi kipekee nitakuombea, nitazidi kukuombea. Ninavyoona huduma ya Mungu inasonga mbele, mimi binafsi moyo wangu unabarikiwa, moyo wangu unamadhimisha Mungu, moyo wangu unamshukuru sana. Asante mama kwa kuwa pamoja nasi. Asante mama. Mungu akubariki, Mungu akutunze, Mungu akuinue. Usiogope, usiogope chochote. Mungu akiwa upande wako, hakuna mwingine aliye upande wako. Wana wa Mlima wa Moto wanaamini ya kwamba wamepata kitu kilicho sahihi, kitu kilichochaguliwa na Mungu. Mungu akutunze. Tunajivunia kuwa na wewe mama. Mungu akubariki. Taifa linakutegemea, Watanzania wanakutegemea na dunia nzima inakutegemea. Mungu akubariki sana mama, tunakupenda. Hongera sana, hongera sana, hongera sana, na uzidi kuinuliwa juu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai na katika damu ya Yesu. Amen.